Tota tena.
Halala, umeisikiaje hiyo?
Aisee afande, huku anakuelekea hao watauana. Njoo tuvunje mlango. Nimesikia bu, maana nikasikia ah.
Change time. Tulia.
Nyie vunjeni mlango huo, anataka kuninajisi huyu.
Toba Maulana, hii ishakuwa prison break.
Prison break? Prison break kwa sterling gani afande Kwicho? Nyie wenyewe mnamchekea huyu bwana mdogo. Nipeni mimi hiyo kazi nimchape ulula anyooke. Na nikimnyosha mtamhamisha ile selo.
Kombo, mie nimefanya kazi kwenye hili gereza miaka mingi, sijawahi kuona mfungwa mtukutu kama huyu. Ndio maana nakwambia hii ni prison break.
Hapana, hakuna sterling wa kucheza prison break hapa kwenye hili gereza. Nyie wenyewe mnamchekea huyu vimbavu. Ndio maana nimewaambia kama mmeshindwa kumchapa ulula, niachieni mimi hiyo kazi nimnyooshe. Nawaambia huyu dogo mkiniachia mimi, saluti ataipigia kwenye kishundu.
Weye, hebu kaa kimya huko, haikuhusu hiyo, si kazi yako. We mwenyewe tunahitaji kukuchapa ulula unyooke kweli kweli, kichogo kama TV la mkoloni. Wasikia nini huko?
Afande Kwicho, makamuzi bado yanaendelea huko. Nimesikia tena bu, mara nikasikia ah. Kwani Kwicho, nikuulize swali. Nyie mmekwenda depo kweli nyie?
Weye, we, hayo maswali kamuulize bibi yako Kanga Rubeta na Omari. Sasa mie nawezaje kuwa askari bila kupitia depo? Au nadhani mie mmeokotwa barabarani?
Inawezekana, maana sio kwa utogwa huo afande.
Mie si togwa.
Huo ni utogwa uliopitiliza. Haiwezekani nyie makamanda mliopitia depo mshindwe kumdhibiti bwana mdogo vimbavu kama huyu. Huo ni utogwa.
Basi ishia hapo hapo Kombo. Unakuelekea huko tutaona na wabaya. Tunavunjiana heshima.
Wewe afande hombo wewe.
Haikuhusu, tuache. Kama sie ni mahombo sie wenyewe. Tuvunje mlango tukamsaidia afande.
Sogea hapa basi tusaidiane. Na ninahisi tutakuwa tumechelewa sana. Kama ni kiboga mtu kashaliwa.
Ushani najisi. Naomba sasa nipite nitoke nje, na nakuahidi nitakufunga kifungo cha maisha mpuuzi wewe. Usinitolee macho, naomba unipishe. Don't complain my sister, it is just for one day mistake.
Hiyo one day ya bibi yako labda.
Usinikazie jicho basi, hebu kuwa romantic. Si unajua wewe hapo, we sio mshanga sikumbe. Waliokuleta hapa gerezani watanielekeza vizuri. Kwa nini wamlete Chengu hapa gerezani hali ya kuwa wewe unatakiwa upelekwe Milembe kabisa? Hicho kichwa kimefyatuka. Na askari aliyekukagua wewe na kukuruhusu uingie gerezani na bomba la sindano, chanjo ya kuku, atanielekeza vizuri pia. Bakari Kiboga ndo kanileta hapa gerezani kutumikia kifungo kwa sababu ya mauaji ya kuku 60. Halafu naona gereza linanipendeza. Yaani sijakuelewa unamaanisha nini? Let me repeat again by using capital letter. Nasema hivi, nimepapenda, pamenivutia, gereza limenipendeza. Linakupendeza kwa ujinga ulionifanyia? Umechena combat, umeninajisi. Nakwambia utaozea jela. Mimi hapa Bikachala na kuahidi hivi kwamba wewe kijana mwenye kichwa kama kichupa cha kuhifadhia ugoro utaozea jela. Sio kuozea tu, kuoza tu haitoshi. Nataka niwe mchanga wa hapa jela, nifyatue tofali, nijengewe shelo za jela pamoja na wewe mke wangu. Umerogwa wewe. Mke wako nani? Si wewe mke wangu Mama Chanja, umesahau kwamba mimi na wewe ni mwili mmoja. We are dating now, so don't be complaining about that. Mimi na wewe saizi ni wapenzi. Acha kubwabwaja mbele yangu Bikachala, wewe ni wangu.
Hivyo unajua mimi ni askari wewe?
Wewe najua wewe ni askari, lakini wewe ni chungwa langu saizi. Alo, hongera, hongera sana we kaka. Yaani kama ni chembe chembe hizo za mchele, takataka zilizoko kwenye kichwa chako, hiyo chemistry mimi sijawahi kuiona. Yaani ubongo huo umechanganyika na ugoro, alafu akauchanganya kidogo na kinyesi cha nyumbu. Yaani uelewi, wewe kichwa chako iko hakielewi kabisa. Takataka kupitiliza. Sasa mimi nakwambiaje? Umeyakanyaga. Hii jela utaiona ya moto. Acha nione ya moto. Kinachonipa furaha mimi na kunifanya nijiamini siku zote ni kuwa na kapo nzuri kati yangu mimi na wewe. Love is beautiful thing that I have never seen before. I love you so much. Tazameni ushuzi anaoongea huyu mtoto. Mame, hivi wewe ukijiangalia wewe mwenyewe kutoka juu hadi chini na ufupi wako huo kama mkia wa mbuzi, unaona kabisa unafaa kudeti na mimi?
Yes, 24 hours.
24 hours ya nyokwe. Omba na Mungu utoke gerezani ukatafute type yako. Mimi na wewe hatuendani. Usikodoe mimacho kama umechambia jiwe la moto. Nimekwambia hivi, omba sana Mungu wako utoke hapa gerezani ukiwa salama, ukatafute type yako. Mimi Bikachala si type yako.
Kwanza una kesi hizi tatu zinakuhusu. Ya kwanza, kuleta mgomo gerezani. Ya pili, kuninajisi, umenifanyia tukio la unyanyasaji. Namba tatu, umenidhuru. Hizo kesi zote zinakuhusu. Omba Mungu utoke hapa salama, la sivyo utaozea jela. Hiyo ya kukunajishi haipo.
Haipo kivipi?
Sasa mimi nakunajishi vipi wakati mimi na wewe ni wapenzi? Mate, wapenzi tangu lini? Mimi na wewe wapenzi tangu lini? Halafu nikwambie kitu kimoja. Hili swala lililofanyika hapa ndani liishie hapa hapa, usije ukanivunjia ndoa yangu. Mimi mke wa mtu wewe. Aha, Sasa mimi nakwambiaje? Kama hatutazungumza lugha moja, hizi mishemishe, hizi takataka tulizozifanya hapa ndani, hadi shishimizi watazijua. Tuzungumze lugha moja? Lugha moja kivipi? Sijakuelewa hapo. You have to accept this challenge and take easy for everything happening here. Now, me and you, we have to be a couple. Hivyo una akili kweli? Myself, I wonder, why are you asking me that kind of question? Unataka nikujibuje? Sikutaki na usiendelee kunitongoza. Na wewe usiniwekee mipaka. Mtu wowote nitakayeamua kumwambia kuhusu mishagamuo namwambia tu. Ah, ubaya ubwela, nenda kawaambie, kwani shingapi? Nipishe nipite. Upite uende wapi? Ili unambie we kimoja tu kurudia, hapiti mtu hapa. Ui, Kwicho.
Yes, afande.
Hebu vunjeni mlango.
Unavunja afande.
Acha wavunje, lakini bado niko na wewe kishundu kwa kishundu.
Wavunjika huyo. Vunja kwa wiki. Afande.
Usiniite, mlikuwa wapi muda wote mnashindwa kuvunja mlango hadi mimi nifanyiwe matukio ya ajabu?
Lakini si hajaichapa.
Kashaichapa.
Samahani sana afande, mie naitwa Mzee Zumbe, baba mzazi wa kijana ambaye aitwa Shemtoi, alioletwa hapa kwa kesi ya kunyongotola kuku 60 za Mzee Bakari Kiboga. Nimekuja kuonana naye mwanangu. Ala, mbona yaniangalia kimahaba? Ina maana hujanielewa nilichokwambia. Mie naitwa Zumbe, baba mzazi wa Shemtoi, kijana aloletwa hapa kwa kesi ya kunyongotola kuku 60. Haujanielewa hapo?
Nimekuelewa. Sauti yo baba ndio ugonjwa wangu, unanichanganya ujue. Umesema wewe ndio baba mzazi wa Shemtoi. Ehe, nikusaidie nini?
Usinipeleke puta puta, hebu nrudishe kwanza kwenye sauti hapo. Umesema sauti yangu imefanya nini?
Sauti yako inanichanganya, yani una sauti nzito we baba hadi inanikwangua kwenye kidali.
Shenzi time, hebu shika adabu yako. Umri wangu mie ni mara 5 kwako wewe kunifikia. Hebu kuwa na adabu.
Hii we babu hautaniwi, yaishe basi. Haya, nikusaidie nini?
Nataka kuonana na kijana wangu Shemtoi.
Sawa, hapo kwenye mlango huu hapo wa mbele kuna chumba. Utakaa hapo usubiri dakika chache.
Haya, shukurani.
Limezeheka lakini lina sauti ya mahaba, halafu hata alijitambui. Niache umalaya, ngoja nikamwitie mtoto wake. Yataka kuniharibia kibarua eh? Kwa nini unajifanya huna akili timamu? Shamani afande, it is just a technical issue. Unamaanisha nini? Ni tatizo la kiufundi afande.
We Kwicho, nani unaniita? Ngoja nimshikishe adabu.
Kwicho, afande Kwicho, hebu acha.
Lana suma.
Vipi kumlalua makofi mtoto wa watu namna hiyo?
Kafanya ukatili mkubwa sana huyu.
Na hii siku ni mbaya kweli kweli. Mzazi wake amekuja kumuona.